Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zuchu hivi karibuni alikuletea zawadi, ilikuwa ni surprise ya gari. Kwanza ulitarajia utapata gari kutoka kwa mwanao?
Najua siku yote mwanangu atanunulia gari, lakini sio siku hizi. Yani tangu yuko anaanza haya mambo ya nini ya muziki, sasa mama, mimi nitakapokuja kuwa superstar na pesa, shedi nikununulie gari, nikujengee nyumba. Najua kama hiyo nani iko kichwani kwake anayo. Na huwa ananiuliza, mama, gari gani unaipenda? Ambia mimi naipenda Alphard sasa hivi. Maana nilikuwa kwanza napenda Noah. Mimi napenda magari makubwa makubwa. Nilikuwa napenda Noah, nikanunua mwenyewe, ikapita Noah, nikawa na Harrier, nikanunua. Akaambia sasa hivi unapenda gari gani mama? Alphard, lakini nilikuwa sitegemei kama atanunua muda huu. Kwa muda huu nilikuwa najua bado anajieka eka vizuri, ndo kwanza ameanza mambo ya muziki. Lazima na yeye ajiweke vizuri kwanza. Basi siku ile sikutegemea kama ndo ataninunulia ile gari, sikutegemea. Nimekwenda zangu Zanzibar, tumekwenda Zanzibar na yeye, tumerudi hapa. Ndo niko nyumbani kwangu, akaniambia mama uko wapi? Niko nyumbani. Njoo nyumbani kidogo, kuna kipande sijui cha nyumba ndogo tunataka kutoa, kile kipande ambacho alikirusha mara ya kwanza kile.
Kile wanacheza kabisa.
Kile ilikuwa wanataka kukirekodi kukitoa, uje tu urekebishe rekebishe, pengine unaweza kutusaidia mawazo. Haya, mimi nikienda pale nikawakuta wale wavulana, wasichana ndo wanajitayarisha ndio kwenda kushuti. Mara nikaona gari imekuja imepambwa. Nikajua nyumba ndogo, si kuna mambo ya harusi. Kwa hiyo lile gari itakuwa ndo ya harusi. Basi mimi nikaona labda ile gari ndo ya harusi, kwa nyumba ndogo inaingia. Akaambia mama basi tu ndo kaingia kwenye gari ile pale. Pamoja na wacheza show. Haya, nasogea pale naambia hii gari yako.
Ha?
Yangu mie, Nikashukuru.
Na hujaamini.
Sijaamini.
Ukasema mbona kama unanitania mimi?
Nikamwambia wewe unanitania, unataka kuniua kwa pressure. Ambia gari yako hii. Basi nikafurahi nafsi yangu, lakini nikasema sishangilie sana, nikaja nikapata pressure zaidi nikaanguka.
Baada ya kukabidhi gari ni maneno gani ambayo wewe ulimwambia?
Nilimshukuru nikamwambia Mwenyezi Mungu akuzidishie inshallah mwanangu, akupe akuongeze palipopungua, akupe zaidi na zaidi. Usinisaidie mimi tu, na walikuwa na mahitaji yoyote, walikuwa na mahitaji maalumu, ukipata wasaidie, wasaidie wazee wako na wazee wenzio.
Mama, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna moja kati ya clip ambayo ilikuwa ikitembea sana mtandaoni ikimuonyesha Mashalafu, bila shaka ulikuwa unamjua, akizungumza kwamba walikuwa na ugomvi na Queen Darleen, lakini alikuwa kuna maneno aliyazungumza kwamba Queen anamroga Zuchu pale WCB. Haya maneno uliyasikia mama?
Nilisikia, niliona ile clip.
Uliyapokeaje kama mama?
Chukua mambo ya kawaida kwa sababu najua mimi kwenye mambo ya sanaa ya mambo haya yanatokezea sana, ya watu kusema hichi, kusema hichi, kusema hichi, mambo ya kawaida tu.
Zuchu alishakuwa na ugomvi wote? Ukimtazama Zuchu ushawahi kumuona na ugomvi wote na Queen?
Hapana, hawajawahi. Wako vizuri mpaka leo.
Na ni watu ambao wanaheshimiana.
Queen alikuwa akimsaidia sana tangu enzi hizo hajatoka, alikuwa akimwambia stahamili, utatoka iko siku, utasubra, fanya hivi, fanya hivi. Mambo mengi alikuwa anamfundisha fundisha yeye.
Baada ya Zuchu mwenyewe kuona ile clip, ulimuuliza na mwisho wa siku nini alikujibu?
Sijamuuliza wala yeye hajaniambia. Sisi sote tulidharau sababu tunamtegemea Mwenyezi Mungu sana.
Swali ambalo nilikuwa nimelisahau ni ile, unashikaga simu ya Zuchu?
Kushika mara moja moja, si sana.
Ina password ngapi?
Hata sijui, hata password zake sijui. Mimi nikitaka kuikamata lazima nimwambie mwenyewe atoe password. Lakini mimi si mkamataji wa simu za watu sana. Mara moja moja tu, labda kama vile nahitaji kitu, hebu nipe mama kuna sijui, hebu nione. Ni hivyo, lakini si mimi huwa sipendi kukamata simu ya mtu.
Unajua zee, kwa sababu kuna watu ukianza kufungua una password, ukienda kwenye picha kuna password, ukienda
Mimi sina nani, sipendi kukamata simu ya mtu yoyote.
simu yako na password ngapi?
Tu. Mimi simu yangu password yake moja tu. Mimi nikishatoa hiyo lock tu basi. Na ndio maana wakati mwingine naweza nikakupigia ukaondoka hapo ukaona ninakupigia, kumbe simu yenyewe
Tutarajie labda siku moja Zuchu utakuja kumshirikisha kwenye ngoma yako mpya.
Kuna nyimbo moja, nyimbo yangu niliimba Maskini Jeuri, ambayo Zuchu alisema tushirikiane, nimshirikishe tuimbe tena. Wakati wote tunaweza tukaingia studio tukaimba.
Mama, swali la kizushi, mimi naona kama Mbosso na Zuchu wanaendana hivi.
Sijui.
Wako vizuri.
Wako vizuri eh?
Yaani kapo, yani iko kapo, yani kapo iko maridadi kabisa.
Kapo imetimia. Maamuzi ni yao, sio
Mbariki bwana mwanao Mbosso bwana.
mimi sina neno kwa mtu yoyote atakayempenda mwanangu. Mwanangu akimpe, si watoto wangu wa kiume, si watoto wangu wa kike. Mtu anayempenda yoyote ndio huyo huyo.
Bwana ndugu yangu Mbosso, mama ameridhia bwana. Mimi nikiwatazama bwana navutiwa nao kweli kweli. Nilifurahi moja kati ya show ambayo ilifanywa pale Mlimani City. Nikasema kwa nini hao watu wasiwe kapo?
Mwenzangu zitakuwa balaa.
Kwa hiyo haikuvutia hiyo kapo.
Mimi siwatilii maanani sana kwa mambo hayo kwa sababu naona wako kama ndugu. Sasa siwatilii sana kwa mambo hayo.
Labda kwa watu ambao sasa hivi sasa wanakutazama mama yangu na watu wengi ambao wanakufuatilia kwenye muziki wako muda mrefu, mimi toka nasoma na kufuatilia, ni kitu gani ambacho sasa unakuja kuwaandalia ama utakuja nacho baada ya hizi ngoma zako kadhaa kuzitoa, nini ambacho kinafuata sasa hivi?
Nilikuwa na nyimbo zangu kama 4 hivi nimeziweka sijazitoa na nataka nizifanye kwa pamoja. Nataka nifanye kama EP vile ya nitoe EP yangu kabla ya kufanya miaka 30 yangu tangu nimeanza kuimba. Kwa hiyo wakati wote naweza kuanza kutoa nyimbo ya kwanza. Nikatoa nyimbo ya pili, ya tatu, ya nne, sitachukua muda mrefu mrefu, nitakuwa kila baada muda natoa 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 ili zitimie. Maanake kuna nyimbo nyingine ambazo pia sijazifanyia video kama 5 hivi. Kwa hiyo nikitoa na hizo 4 zitakuwa kama nyimbo 9 hivi.
Sawa. Bwana, niseme mama, mimi sisi tunakushukuru. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, akubariki sana na aendelee kumfanya Zuhura aonekane mwema, afanye vizuri kwenye muziki, Mwenyezi Mungu amfikishe mbali zaidi.
Amina, amina, nashukuru na naomba wampokee kijana wao, wamkosoe kama kukosolewa, kwa sababu binadamu usikubali kukosolewa huwezi kuendelea zaidi. Kwa hiyo akiwa anafanya jambo nini, mkosoeni. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie yeye na wenziwe waende mbele zaidi. Na naombea watoto wa wenzangu na hasa watoto wa kike, nawaambia na wazazi wenzangu waachie watoto wao wa kike kama wanapenda kufanya mziki, wawaachie, wawape sapoti, wawasimamie, wafike mbali na wao.
Asante mtazamaji wa Bona. Asante mtazamaji wa Mbengo TV kwa kuendelea kutufuatilia. Nilikuwa na mama yangu Khadija Kopa, amezungumza mengi sana. Kama ulikuwa hujui, yeye ni mzaliwa wa Zanzibari, lakini amezungumza vitu vingi kuanzia mwanzo alipoanza kuimba mpaka mwisho. Mwisho wa siku amesimama kama Khadija Kopa, lakini uzao wake pia umeonekana, Mwenyezi Mungu kutulia nuru na baraka tele. Sasa hivi tunaye Zuchu. Tulikuwa na Omar Kopa, Mwenyezi Mungu sisi tulimpenda ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini sasa hivi bado tupo na Zuchu, anaendelea kutikisa mjini. Nikwambie tu endelee kusubscribe, kushow love na sisi. Usisahau kunifollow Instagram page yangu, natumia K Mziwanda, mwisho pale ina moja Mbengo TV Instagram, YouTube una subscribe. Asante.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.